E bwana, mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati? Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji. Leo ni siku nyingine ndugu mtazamaji, na kwenda kufundisha jinsi gani ya kuunganisha dredi hizi unazoziona ili ziwe katika saizi nene kabisa na kuzibadilisha aina kutoka kwenye hizi dredi ambazo ipo na kuzifanya ziwe wicks dreadlock style. Hii style inaitwa wicks dreadlock style kama unavyoweza kuona ndugu mtazamaji, na kuomba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze ukajifunze kuanzia mwanzo, hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Asante. Naam, ndugu mtazamaji, kama nilivyosema hapo awali, jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji, na siku ya leo nakwenda kukufundisha au kuonyesha jinsi gani ya kuweza kuzibadilisha hizi dread na kuziunga ili ziwe dread nene. Lakini sio hivyo tu, lakini pia tunakwenda kuzibadilisha aina kutoka katika aina hii na kwenda katika aina iitwayo wicks dreadlock style. Wicks dreadlock. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, na kuomba kama bado hujasubscribe channel hii, kitu cha msingi na kuomba subscribe sasa ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zangu juu ya kila video ambazo nitakuwa ninazirusha hapa katika channel yako pendwa ya Gwiji TV ndugu mtazamaji. Na hatua ya kwanza tunaanza kama hivi kugawa mistari kulingana na vile ambavyo na kuweka saizi yangu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kitu cha kuzingatia kwa hizi dread ambazo kwa mfano kama hii mstari umepita katikati ya dread, kwa hiyo unakata, umeona? Kwa hiyo unakata kama hivi, unagawanya. Manake ni kwamba ili nyingine iende juu, nyingine irudi chini, ili mstari wetu uweze kunyooka. Kama nilivyosema, hatua ya kwanza tunagawa mistari. Tunagawa mstari au tunachora mstari kama hivi ambavyo unaweza kuona mimi ninavyofanya ndugu mtazamaji namna hii. Lakini pia nitagawa na hapa kati namna hii. Kwa hiyo mimi kwa mstari wangu wa chini, nagawa, nataka nizitoe nywele mbili. Yaani maana zitakuwa dread mbili. Kama unavyoona hapa ziko nywele tatu au mashina matatu, na nayaunganisha pamoja ndugu mtazamaji ili lipatikane shina moja ndugu mtazamaji. Na litapatikanaje? Hatua itakayofuata tutatumia kifaa kingine ambacho ni sindano ya crochet ndugu mtazamaji. Hii hapa, hii ambayo unaiona hii ndugu mtazamaji, ndio ambayo nitatumia katika kucrochet hizi nywele. Tunaanza chini kucrochet kama hivi, una crochet lengo nywele hii ambayo imeotea iweze kujishika vizuri ndugu mtazamaji. Manake hapa tunalipea moja kwa moja, lakini pia tunazigawa ili kwamba huyo mtu akitoka hapa awe tayari amefanya zoezi lote, yani mazoezi mawili kwa mara moja ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona hapa na crochet, na video hii nilishawahi kuonyesha jinsi gani ya kucrochet hizi dread ndugu mtazamaji. Kama unakumbuka, ambao mliweza kutazama video yangu ya mwanzo, nilionyesha jinsi ya kucrochet hizi dread. Lakini kama ndugu mtazamaji wewe ulipitwa au bado hujaona hiyo video, na kuomba basi bonyeza linki niliyokuwekea chini ya maelezo ya video hii. Ukiwa unaangalia video hii ukipandisha juu, kuna sehemu utaona neno limeandikwa, kuna maelezo ya title au jina au kichwa cha habari cha video hii. Chini yake utakuta kuna neno limeandikwa more. Umeona limeandikwa more pale, unaenda unabonyeza pale, ndipo utapata details zangu zingine za chini. Kama hizi mmeziona hizi ambazo tulikata zilitoka nje, nazichukua naziingiza humu ndani ili nywele hii ibaki kuwa smooth kabisa, kusiwepo watoto watoto au maotea maotea yasiwepo, ili iwe smooth kabisa ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuona. Na crochet naitumbukiza ndani, umeona, naendelea kuifuma ili ikae vizuri kabisa ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kama nilivyosema ndugu mtazamaji, video hii jinsi ambavyo nilikuwa nalipea mwanzo kabisa kabla sijazibadilisha kuwa hivi ndugu mtazamaji, nimekuwekea link chini ya maelekezo ya video hii, unaweza ukabonyeza hapo ukaangalia pia jinsi gani ya kulipea dread kwa kutumia sindano tu Bila mafuta ya aina yoyote, ndugu mtazamaji. Hiyo pia ni njia mojawapo ya kulipea dread kwa mfumo wa kucroch. Inasaidia usiende kulipea mara kwa mara kwa yule mtu ambaye hapendi kubanabana staili au mtu ambaye anakuwa na muda mchache wa kulipea, ndugu mtazamaji, au amebanwa sana na majukumu ya kikazi. Kwa hiyo hii style ya kucroch ni nzuri sana. Umeona ndugu mtazamaji, hapa nimeshamaliza. Umeona nimeshaunga tayari, imeshatokea. Hii hapa, hii ndo aina sasa dread inaitwa wicks. Umeona ilivyokuwa pana na ina namna hii ndugu mtazamaji, unaona ilivyo. Kwa unaangalia mambo bado hamjakaa sawa, narekebisha ndugu mtazamaji. Nywele yetu hii hapa imeshakamilika. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu. Kama hujaelewa vizuri endelea, naendelea tena kukuonyesha katika nywele inayofuata ndugu mtazamaji. Umeona nimekrochi mpaka hapo, imeifikia hapo ndugu mtazamaji. Hii tunaenda kuifanya style hii kwenye kichwa chote, kichwa kizima tunafanya mfumo huu ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hapa tena nachota mistari mwingine tena, kipande cha pili cha juu hiki nagawa tena hapa kama nilivyosema, nagawa mstari. Hizi nywele ambazo zimeshikana sana itabidi nachukua mkasi nitakata ndugu mtazamaji, ya umeona namna hii, ili za chini ziende chini, zinazotakiwa ziende chini, zinatakiwa ziende chini, zinazotakiwa ziende juu zitabaki juu, ili nazo zikatengenezwe namna yake ndugu mtazamaji. Kwa zoezi kama nilivyokuambia ni hivi tunavyogawa mistari. Hapa ndo zoezi la kugawa mistari. Umeona napima, naangalia kama mistari imenyooka vizuri ndugu mtazamaji. Kwa hiyo nikishamaliza hapo, hatua itakayofuata kama tulivyoona hatua ya kwanza pale mwanzo, nazinyosha vizuri nywele zangu, na ndo hizi hapa. Tumebahatika kupata mashina manne. It means kwamba yalikuwa ni membamba membamba, ndio maana akapatikana manne ndugu mtazamaji. Kwa haya yote tuyafanya liwe shina moja. Tunafanyaje? Kwa ukishazinyosha namna hiyo, unachukua sindano yako, ukiwa mkono wako wa kushoto umezikaza, umezishikilia vizuri zisichambuke, zisitoke ovyo. Kwa hiyo nitakrochi huku chini, na ikishakaa vizuri huku chini, kwa hiyo huku juu haiwezi kutupa shida kidogo, hata kidogo haiwezi kutupa shida ndugu mtazamaji. Kama unavyoona na crochet, naendelea kucroch nywele ili ipatikane iwe katika mfumo wa bapa. Umeona huku chini nimesha crochet ndugu mtazamaji, unaona ilivyotokea. Hii hapa. Kwa hiyo sasa ndugu mtazamaji, kama unaweza kuona zoezi na humu kwenye mikia unaendelea vile vile, una crochet, unakuwa una crochet zinaingiliana zinaingiliana, unakuwa unazifuma zinaingiliana zinaingiliana mpaka mwisho unakuwa unamaliza ndugu mtazamaji. Umeona? Ndio maana humu narekebisha ambamo bado naona hamjakaa sawa namna hii, narekebisha ndugu mtazamaji. Okay, nakuwa narekebisha namna hii ndugu mtazamaji. Nywele yetu hii hapa nyingine ya pili ndugu mtazamaji. Kwa hiyo zoezi ni hivi. Natumai kwa wewe ambaye unapata kuelewa, utakuwa umenielewa ni jinsi gani hizi dread zinaunganishwa ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunatengeneza dread hizi aina ya wicks dreadlock style ndugu mtazamaji. Na tumai umeweza kuona jinsi gani ambavyo zimekuwa. Umeona ndugu mtazamaji, zimekuwa ni pana mno. Hii ni aina nayo ya dread. Wakati mwingine nitakuja tena kukuonyesha video nyingine ambayo tutazifanya ziwe round, lakini katika nywele ambazo zitakuwa kubwa kubwa. Kwa hiyo ili usipitwe ndugu mtazamaji, hapa ndio tupo hapa nipo namalizia sasa. Namalizia hii kwa mara ya mwisho. Umeona nywele zinashangaza kiasi kwamba watu wanaamua kushangaa. Okay ndugu mtazamaji, kama nilivyosema, umeona hizi nitazichukua, nitaanza kukrochi kama kawaida huku chini kabisa ili zishikane huku chini. Ndugu mtazamaji, mpaka hapo nimemaliza. Unaweza ukaona jinsi gani kazi ilivyofanyika ndugu mtazamaji. Nywele ni hizo hapo zimekamilika kabisa. Nadhani umeweza kuona utofauti baina ya zile za mwanzo na sasa. Umeona namna hiyo ndugu mtazamaji. Yes, umeona hizi ndizo zinaitwa wicks dreadlock. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa ushauri, maoni, unaweza ukadondosha komenti zako hapo chini, lakini kitu cha msingi pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Unaweza ukashare video hii kwa watu mbalimbali kwenye magrupu yako ya WhatsApp, Facebook, kwenye status WhatsApp zako ndugu mtazamaji, unaweza ukashare video hii ili watu wengine waweze kupata haya mafunzo, kama vile mimi ambavyo ndugu mtazamaji nawekeeni video mbalimbali hapa ili mtazame bila bure kabisa. Kwa hiyo hata nyinyi mna jukumu la kushare kwa watu wengi ili na mimi niweze kupata Subscribers wengi zaidi, ndugu mtazamaji, ili tuendelee kupeana vitu vizuri. Lakini kwa mahitaji ya huduma zangu, ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji, kwa wewe unayetaka kuanza dread, kulipea dread, kuunga dread, kufumua dread, kusuka mitindo mingine ya nywele, yeboyebo, nywele zingine zote unazozijua wewe, mitindo ya nywele za mkono. Lakini pia kwa wale wanaohitaji kuchora tattoo za kudumu muda mrefu, manake za mashine, na tattoo temporary za muda mfupi. Lakini pia wale wanaohitaji kuchora maua ya piko kama mabibi harusi, unaweza ukanicheki Gwiji la Vipaji kwa nambari ya simu hiyo hapo juu ya video upande wa kulia ya 0712644408. Asante, tukutane wakati mwingine.